Mbovu nimeamini yote sawa, nimezunguka narudi kwako mwana, nimejionea ya dunia, narejea nipokee mi mwana yo nile muile lila lila nile muile
Wewe kama wewe, labda unasoma au unafanyaje mziki?
mziki naofanya na nasoma pia.
Unasoma pia? Ya, unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Form Okay, unasoma form 3.
Sekondari. Yeah.
Okay, poa. Vipi unagawaje muda wako wa shule pamoja na kuimba mziki?
Unajua hapa kuna shule na kuna mziki.
Ndio.
Ikija kazi ya mziki, niko razi niache shule niingie kwenye mziki.
Bwana, inakuwaje uache shule uingie kwenye mziki ikiwa kazi ya mziki na shule? Shule ikiwepo hapa, mziki uko hapa. Inakuwaje uache shule uingie kwenye mziki, inakuwaje hapo?
Maana huku ndo kuko kipaji changu halisi. Yaani nikisema naenda shule naenda kujidanganya.
Bwana.
Yeah.
Lakini ukiangalia kuna watu wanasema kwamba shule ndio ufunguo wa maisha. Japokuwa labda unaweza ukaimba mziki, lakini kama una shule kichwani inakuwa ni tatizo. Wewe unachukuliaje hilo swala?
Nachukulia kawaida, waongee tu.
Lakini wewe unaona kawaida sana. Bwana, hivi tuambie ushanufaika nini kwenye mziki? Ni kitu gani ambacho ushawahi kunufaika katika mziki wako?
Ni vingi tu.
Kama nini yani?
Kama alivyosema pale, kila msanii wa Killer Music na kiongozi ambaye tuko naye huko, kila msanii ana simu 350,000. Kila msanii ana sabufa ndani. Kuna radio pia, mazoezi ipo.
Bwana, kwa kila msanii alipewa simu ya 300,000 na shilingi 50,000.
Yeah.
Baada ya hapo kila msanii amepewa betri ndani nini, asiwe analala kwenye giza, asiwe anakosa kupiga mziki ndani ya nyumba kwa ajili ya kufanya mazoezi. Okay. Tofauti na hivyo, kwa sababu nyie tayari mnaonyesha kwamba shule kwenu haina important sana, haina umuhimu sana. Kwa upande wenu nyie kama nyie, mnachukuliaje ile swala la kusema kwamba bosi wenu anawaahidi vitu gani ambavyo atawapea huko mbele ambavyo vitasababisha nyie mjisikie kwamba bora niache shule niimbe mziki? Ni vitu gani ambavyo ashawaahidi?
Ni vingi tu.
Kama nini?
Mimi sitataja.
Hautotaja.
Yeah.
Ewane. Hautotaja kitu hata kimoja.
Yeah.
So mbaya, so mbaya, so mbaya. Ila ngoja niongee kwanza na ndugu yangu hapa, afu tutarudi tena kwako. Tutarudi kidogo tena kwako. Bwana, mambo vipi?
Siyo drama mama, nimejionea na yote sawa, binadamu sitwakosea. Najua huzuni nyingi pale nilipopotea, na leo mama mwana nimerejea. Ni binadamu kuishi na fahamu.
Mambo poa.
Bwana, hebu niambie bwana short story yako ya maisha. Niambie bwana, ilikuwaje bwana, ulitoka wapi mpaka ukaja Killer Music na ukaanza kuimba mziki?
Okay. Yeah, nilikuwa bado kichanga sana cause nilikuwa nafanya mziki wa kitotototo kiaina yake ya.
Ndio.
Sasa nilikuwa siku baada ya siku. Ya siku baada ya siku nilikuwa naenda nakuwa nazidi nakuwa kwa sababu nilikuwa nikifanya mazoezi sana. Hivyo nilikuja nikakutana na wenzangu, tukaamua tutengeneze kundi ya The Killer Music, tukawa tunafanya mazoezi siku baada ya siku, tukawa tunakuwa kimziki mpaka hivi nilivyo hapa. Ya ndo short story yangu hiyo. Nikisema kwamba eti niongee yatakuwa ni marefu sana ise. Ni marefu sana. Ina maana ni yani ni kitu kirefu sana. Bora tu nikifanya shoot kama hivi alafu tuwe tumemalizia kama hapo hivyo.
Bwana, basi poa, wewe unasoma au usomi?
Mimi sisomi.
Au usomi, ulimaliza shule au uliacha tu?
Mimi shule niliacha.
Uliacha, ilikuwaje uache shule ndugu yangu?
Niliacha shule kwa sababu nikiangalia mara nyingi sana, yani tunapoishi sisi kempo, watu wanasoma lakini ajira inakuwa ni ndogo sana. Unakuta mtu unamaliza shule lakini hata lugha yenyewe ambayo ulikuwa unaisomea kwanza huijui. Kingine unakuwa na diploma ndani lakini hauna kazi yote ile ya kufanya. Yaani unakaa kaa tu ni kitaa kitaa. Nikaamua hamna. Siwezi nikakaa kwamba niseme kwamba nisome nipoteze muda wangu sana. Nikaona bora nitafute masomo ambayo yatakayoweza kunisababisha mimi nikifanya kitu hata kesho na kesho kutwa, yani kikaonekana. Kwa nikaamua nifuatilie masomo ya usukaji. Kwa nikaanza kufuatilia masomo ya usukaji, nikawa msukaji kama hivyo yani. Nikaacha kusoma.
Bwana, tunapoangalia kati yenu kuna mmoja tu anasoma, lakini nyie wawili hamsomi. Na sawa, sio vibaya kutokusoma kwa sababu pia mna maono fulani ambayo mliona katika kutokusoma. Lakini tu labda turudi katika issue moja. Tutarudi kwenye shule baadaye kuzungumzia masuala ya shule, tutarudi baadaye. Lakini tuende kwanza kwa Killer Music. Killer Music ilianzaje? Nani anaweza akatuambia labda Killer Music ilianzaje?
Yeah.
Yeah.
Yeah, The Killer Music ilikuwa mwanzo ilikuwa ni Keyboys Music.
Okay.
Yeah, baada ya kuwa Keyboys Music ikaja ikabadilika ikawa ni The Killer Music.
Okay.
Yeah, na Keyboys Music mwanzo ilikuwa ni ya watu watatu. Cause kukaja mtu mwingine wakawa watu wanne. Baada ya yule jamaa kutoka akaondoka na jina, kukawa kumebaki watu watatu tena, tukabadili jina ikawa ni The Killer Music kama.
Eh bwana, hebu niambie kwanza aliyetoka alikuwa anaitwa nani?
Aliyetoka alikuwa anaitwa Yellow Bill.
Yellow Bill.
Yellow Bill. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nilipata tetesi pia kuhusiana na huyo jamaa kutoka Yellow Bill, kutoka kwenye
Keyboys.
Keyboys.
Keyboys. Nilipata hizo tetesi na nikataka kujua pia ilikuwa ni nini, yani nini ambacho kiliingia kati kaonekana kwamba jamaa aweze kuachia, kwa sababu alikuwa amelelewa vizuri lakini akawa ametoka ghafla. Ilikuwa tatizo gani ambayo ilisababisha hapo kati?
Yeah, Yellow Bill kwanza na mkataba wake, sisi hapa tuna mkataba wetu. Kwa ilitakiwa atoke kwenye mkataba wetu aingie kwenye mkataba wake kama hivyo yani.
Kwa alipata meneja au ilikuwaje?
Yeah, alipata management.
Alipata management.
Yeah.
Ah, okay, poa. Hivi nyie nani anawamanage Killer Music? Nani anawamanage?
Lagas.
Lagas. Lagas ndo nani?
Ndo boss.
Anapatikana wapi?
Yupo Marekani.
Yuko Marekani.
Yep.
Ah, okay, poa. Mnaonaje management yake ikoje? Labda anawalea vipi nini katika kazi zote ambazo mnazofanya?
Naweza nikasema katika kazi zote ambazo tunafanya anatulea vizuri sana. Mpaka tunafurahi.
Ah, bwana, labda unampa, si unajua unaungaunga labda sukari nini ili akuone.
Hamna. Hamna, sio kuona.
Hivi hakuna mambo yote ambayo anafanya mnaona kama changamoto kwake, kwa sababu hata sasa hivi tukiongea hapa atasikia kwamba bwana, kuna kitu fulani nakikosea. Hamna hata kitu chochote kabisa.
Hamna. Maana tunachokitaka anakifanya.
Kila kitu mnachotaka anafanya.
Na anachokitaka yeye tunafanya.
Okay. Labda tufanye kitu kingine au tuzungumzie kitu kingine kimoja, kwa sababu unajua bwana, mziki ni kazi. Mziki ni kazi, na mna mikataba gani na yeye ya kufanya kazi?
Bro, nitakachokujuza ni kitu kimoja, si unajua mkataba ni siri ya kundi bro. So siwezi nikakuambia mikataba kesho kesho kutwa wengine wakajisikia vibaya. So kwenye kundi sipo mwenyewe, nipo na wenzangu na tuna watu wanatuzunguka pia.
Sawa, sio vibaya, lakini pia mnalipwa kwa mwezi au mnalipwa kwa wiki au mnalipwa kwa nini?
Bro, hiyo ni siri ya msanii, lakini sio mambo ya kuongea hadharani bro. Nikiongea hapa watu wanasema eti kwamba anajisifu. So mi sipendi niwe hivyo.
Basi sio vibaya, lakini ni nani ambaye labda ni CEO wenu huku, CEO wenu ambao mko naye katika brand yenu huku?
Ya, sisi kwenye group waga namshukuru Mungu kwa sababu tunajua kuongozana. So huo muda kusema eti kwamba tumchukue CEO kutuongoza au pogo, lakini tuna viongozi wapo.
Wapo.
Yeah.
Okay, poa. Ila ngoja tuongee kitu kimoja pia. Kama mna uongozi ni fresh, kati yenu hamna mtu ambaye anaongoza, nyinyi wote watatu mnafanya kawaida tu.
Yeah bro, so unajua yani cha muhimu ni kauli tu. Kauli zikiwa zinaelewana, hamna yani hakunaga hata nani licha kuweka kiongozi. So kwa sababu huyu akiongea na mwingine anakidiscuss, tunakuwa tunawekea wazo moja tu.
Kwa idea zenu zote ziko sawa sawa.
Kabisa yani.
Okay, poa. Labda tuende sasa katika music ambazo mshawahi kupiga, kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo mshawahi kupiga. Lakini tunataka tuzungumzie nyie kama nyie mpaka leo mnajiona kwamba Q-Boys au Killer Music sisi tunaonekana sasa hivi tunapoonekana hata kwenye vyombo vya habari tuko fresh, tuko poa. Ni kwa sababu ya wimbo gani ambao mliona mlifanya vizuri sana? Ni wimbo gani ambao mlifanya vizuri sana?
Ya, kwa wimbo naweza nikasema tulipokuwa Keyboys ilikuwa ni Chekeche ndo ilianza. So ilichukua nafasi kidogo, yani kubwa, tuseme ni kubwa tu. Kwa sababu ilitupa kajina afu ndo tukaposti hiyo Ngeanye ndo ikatusukuma sasa zaidi.
Njaanye ni wimbo gani? Hebu labda tuelewe vizuri huo wimbo Njaanye, kwa sababu ni wimbo ambao umeimbwa katika maadili gani?
Ya, ni maadili ambayo yani vijana wa sasa hivi unajua kuna watu yani wanakuwa na maamuzi yao peke yao. Mtu anaweza kamua tu sasa hivi, bwana nitaenda sehemu fulani bila kujuza wazazi, so ikabidi tufanye nyimbo kama hiyo kabisa yani.
Ya Njaanye.
Yeah.
Bwana. Sasa basi poa. Unaweza ukatuimbia wimbo kidogo? Nani anaweza akatuimbia nani ndogo ya wimbo wa nilisikia kwamba mlipiga wimbo ambao unaitwa sijui Elema na Obe. Ni kweli nafikiri nyie ndio mliweza kuimba huo wimbo. Nani ambaye anaweza katupa nani kidogo, yani kutuimbia kidogo tu kuhusiana na hiyo nani na huo wimbo?
Yeah, okay. Okay. Maisha siyo drama mama, nimejionea.
Na yote sawa, binadamu sitwakosea. Najua huzuni mwingi pale nilipopotea, na leo mama mwana nimerejea. Ya kama hivyo
Okay, kuna huu wimbo wa Elema na Yobe, nani anaweza akatutolea nani kidogo?
Ukanifunze niishi na watu vizuri. Mcheshi nisiwe na kiburi. Binadamu hawana dogo shughuli. Uliniusia mama, nijichunge sana. I come to see you mama, niliparamia ujana, zimenishinda tamaa. Hey, I come to see you mama, niliparamia ujana, zimenishinda. Aye, balote elema na yobe na yobe na yobe ma.
Eh bwana.
Elema na.
Ni hatari sana, hatari sana.
hivyo.
Dunia tambala mbovu, nimeamini yote sawa. Nimezunguka narudi kwako mwaya, nimejonea ya dunia, narejea nipokee mi mwana yo nilimuililila lila taole onge waita ubema nilimuililila lila.